Alinifanyia manyanyaso ya kila aina, ikiwemo kunipiga, kunitesa, kunitukana, kunisimanga, kunivunja moyo. Lakini kikubwa zaidi ambacho nitakiongea, alikuwa anachukua mwanamke anakuja naye pale kwenye chumba changu, kwenye kitanda changu, sio tu chumbani, kwenye kitanda. Alafu mimi ni mjamzito, mtoto wa pili, mimba ya mtoto wa pili, nakaribia kujifungua. Ananiambia, Tumaini, mimi leo na shida na huyu, na hamu na huyu hapa. Unaona? Wanaanza 1 mpaka 10, mimi naangalia. Hayo sasa, hayo nimeshavumilia mengi tu. Wanaangalia afu hajajistiri. Alafu mwanamke miguu yake inagusa hapa kwenye paja langu. Alafu kichwa chake kiko kule kwenye miguu yangu. Mimi nimenyosha miguu, nimeegemea ukuta kwenye kitanda cha 5 kwa 6. Anavotoa sauti zake yule mwanamke mimi nazisikia. Ziliniathiri miaka kama 3 hivi, hiyo athari haitoki kichwani. Nikivumilia mwanaume atabadilika, atabadilika. Kwa nikafanyiwa vitu kama vile, wakamaliza pale, wakaenda mezani wakabadilisha mlo, na narekebisha sababu na watoto wanaweza kawa wanaangalia. Umeona? Mlo wakabadilisha mlo pale mezani pale. Mwanamke akasimama, mwanaume akachukua akaendelea kula. Baada ya hapo akamwambia nikufanyie nini ujue nakupenda. Alafu bado naitwa Tumaini Mufumu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, YouTube Tumaini Rais Mtarajiwa. Kabla ya nyimbo utakutana na namba za simu. Samahani, samahani, mwanzoni sikujitambulisha, mimi ni nani? Ni mtumishi wa Yesu aka Waka Waka. Hii unatazama ni Maks Media TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment. Hapo utapata matangazo na taarifa mbalimbali. Asante. Okay. Niacheni tu niowe mi ubachela shachoka.
Sana
Niacheni tu niolewe mi peke yangu shachoka.
sana.
Maisha mazuri riri, ukioa mke utaheshimika. Eti wadangaji wanivuruge ubongo, na manyakunyaku wanichanganye kichwa. Sio kweli.
We.
We, ndoa tamu, asikwambie mtu tu, ndoa tamu. Ndoa, ndoa takatifu, ndoa tamu. Basi wakati ninaandika wimbo ndoa tamu, mtu aliyekuwa ananitia moyo sana niendelee kuandika vizuri na zaidi na zaidi mpaka ukakaa audio ilivyokaa ni huyu bodyguard wangu.
Hawa watu wanavyohama wanatoka kwenye injili za kweli wanaenda kuwafuata hawa manabii wa uongo, si kwamba labda huko hawapati wanachokitaka.
Hapana, unajua inakuwa kuna, unajua kuna mtu mwingine kanisani, kuna wengine kanisani haendi kuabudu. Yeye anaenda akatendewe tu, hawazi kuabudu, hawazi nini. Yaani anataka akatendewe tu kile kitu chake yeye. Umeona? Alafu mwingine anaenda pale kanisani, yani anaenda anasema hivi, nimeshazunguka kote huko sijapona, ngoja nikajaribu na pale. Sasa ukienda kwa imani hiyo ni sawa na imani ya Petro. Petro anamwambia Yesu, anamwambia Petro anamuona Yesu anatembea juu ya maji. Akamwambia niite na mimi nitembee kama wewe. Yesu akamwambia njoo. Petro akaanza kutembea kwenye bahari kama Yesu. Akaendelea kutembea pale kama Yesu kwenye bahari. Alipofika katikati pale ya maji akaanza kuogopa, imani mashaka. Alivyoogopa akaanza na kuzama, ndo akalia Yesu niokoe. Yesu akamshika akamuokoa. Kwa hiyo ile ni imani haba.
Okay, tunashukuru sana. Sasa tuje kwenye nyimbo zako, hasa huu wa mwisho Ndoa Tamu ambao umeutoa muda sio mrefu. Uzungumzie kidogo
Eti huo ndoa tamu nimeutengeneza kwa ajili ya wale watu wanaofunga ndoa, maharusi, yani waione ndoa ni kitu kizuri. Maana Mungu alipokuwa anaileta ndoa duniani alikuwa analenga watu waishi kwa furaha na amani, sio kugombana, sio kuteseka, sio shida, yani watu wastarehe kwa amani, ndio ndoa. Ndio maana nilikuwa naimba ule wimbo ndoa tamu.
Ndoa Tamu. Lakini siku hizi zimekuwa kuna wimbi ile la kuvunjika kwa ndoa, wanaume hawataki kuoa vijana, vijana hawataki kuoa, mabinti hawataki kuolewa, wanaoolewa ndoa zao zinavunjika. Ili labda kwa jicho la kiuungu ile unalitazameje, la kiutakatifu zaidi?
Wengi wamekuwa wakisema mwimbaji kaachika, mwimbaji kaachika. Umeona? Mwimbaji kaachika, waimbaji wanasemwa vibaya. Kumbe ni kwa sababu mwimbaji anaonekana, lakini kuna wengi wanaachika hawajulikani. Tena ni wengi tu. Ila kwa sababu huyu anaonekana ndo anakuwa anasemwa.
Lakini pia wanaposema mwimbaji kaachika, hawayajui aliyoyapitia yule mwimbaji. Kwa mfano kuna wakati anatakiwa anatishiwa hata kuuliwa. Umeona? Kwa hiyo yule mwimbaji bahati mbaya kauliwa, hao hao wanasema si angeondoka, si angemwacha. Najibu hivi kwa sababu kuna mambo nimepitia mimi katika maisha yangu magumu, mazito. Sitasema yote, nitawadokeza kidogo tu ili nikujibu hilo swali uliloniuliza. Maana mimi ni mmoja walioacha, siko na yule ndiye kuwa naye. Na nikiwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Unaona? Wanamjua jua ni producer and director wa video, baadhi ya watu wanamjua. Miaka kadhaa niliyoishi naye alikuwa ananifanyia manyanyaso mazito, na serikali ya Jamhuri ya Muungano inajua, wa Tanzania, ndio maana naongea, na anatafutwa na polisi. Alinifanyia manyanyaso ya kila aina, ikiwemo kunipiga, kunitesa, kunitukana, kunisimanga, kunivunja moyo. Lakini kikubwa zaidi ambacho nitakiongea, alikuwa anachukua mwanamke anakuja naye pale kwenye chumba changu, kwenye kitanda changu, sio tu chumbani, kwenye kitanda. Alafu mimi ni mjamzito, mtoto wa pili, mimba ya mtoto wa pili, nakaribia kujifungua. Ananiambia Tumaini, mimi leo na shida na huyu, na hamna huyu hapa. Unaona? Wanaanza 1 mpaka 10, mimi naangalia. Hayo sasa, hayo nimeshavumilia mengi tu. Wanaangalia afu hajajistiri. Alafu mwanamke miguu yake inagusa hapa kwenye paja langu. Alafu kichwa chake kiko kule kwenye miguu yangu. Mimi nimenyosha miguu, nimeegemea ukuta kwenye kitanda cha 5 kwa 6. Anavotoa sauti zake yule mwanamke mimi nazisikia. Ziliniathiri miaka kama 3 hivi, hiyo athari haitoki kichwani. Nikivumilia mwanaume atabadilika, atabadilika. Kwa nikafanyiwa vitu kama vile, wakamaliza pale, wakaenda mezani wakabadilisha mlo, na narekebisha sababu na watoto wanaweza kawa wanaangalia. Umeona? Mlo wakabadilisha mlo pale mezani pale. Mwanamke akasimama, mwanaume akachukua akaendelea kula. Baada ya hapo akamwambia nikufanyie nini ujue nakupenda. Alafu bado navumilia, sitaki kumwacha kwa sababu watu watasema mwimbaji kaachika, mwimbaji kaachika. Siku moja anashika kisu, nitakuua na ifungwe, alafu nitatoka. Mbona Babu Seya akatoka? Umeona? Vitu kama vile pale. Sasa kuna wakati ikafika ikabidi niache. Ningesubiri nife wangesema hivi. Wangesema hivi, jamani Tumaini si angeshaondokaga tu pale. Tulishamwambia sana aondoke, si angeondoka tu. Kwa hiyo ikafikia wakati, kuna wakati inafika inakuwa tu imefikia mwisho, au pengine Mungu mwenyewe ameona nikizidi hapo ningekufa sasa. Kwa hiyo inabidi niachie. Ndio maana siko naye mpaka sasa hizi yule mtu. Lakini pamoja na kwamba hajali familia, ametupa laini zote, akei ndugu zake wanamtetea, lakini pamoja na hayo yote roho yangu iko salama. Umenielewa? Nimekujibu kwa kirefu swali lako.
Umenijibu kweli kwa kirefu. Kwa mama umepitia kabisa kama story ya kupikwa, lakini
Hiyo nimekusimulia ni chembe katika maumivu niliyoyapitia katika kuishi na yule mwanaume. Yaani ni kidogo tu, mengi nikiyasema yasemekeki. Kimoja akachukua ile haja ya mtoto mdogo akanipaka usoni. Anachukua pale, ananiambia toa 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 uchafu, mtoto amejisaidia. Nikamwambia subiri kidogo, naenda kuchukua baba, naenda kuchukua. Akachukua yeye karatasi akafanya hivi akanipaka hivi usoni, akaondoka akaenda kazini. Kwa kuna ukatili wanawake tunafanyiwa, halafu tunanyamaza, alafu ukimwacha wanaanza kusema mwimbaji kaachika.
ni kweli. Lakini sasa ni ajabu kwamba samaki anatoka kwenye maji ya moto, anatoka anaanza tena kuyasifu maji. Maji mazuri, maji ya moto kweli.
Ndoa tamu. Unazungumzia ile ndoa tamu.
Ndio hapo nilipo.
Ndoa tamu ninatamani, yani ni kama ninawaombea wanaoingia kwenye ndoa ikawe tamu. Yaani ninawaombea na pia nawatia moyo wanaotaka kufunga ndoa, pengine waume zao wako vizuri, hawana matatizo watakao waoa. Kwa hiyo nawatie moyo waone ndoa tamu ili wasiende kule wakiwa wanaogopa. Kuna story inaweza ikamuogopesha mtu akaona kumbe ndoa iko hivi, kumbe kuna wanaume pia wako wazuri tu wenye tabia njema. Umeona? Kwa hiyo nawatia moyo watu, ndio hivyo basi. Na mimi najua ndoa iliumbwa iwe tamu.
Ndoa tamu, ila tu sema uliopitia ndio yalikuwa mabaya. Hebu tupe kwanza kionjo kidogo cha huo wimbo wako Ndoa Tamu. Kidogo tu.
Okay. Niacheni tu nioe mi ubachela shachoka.
Sana.
Niacheni tu niolewe mi peke yangu shachoka.
Sana.
Maisha mazuri riri, ukioa mke utaheshimika. Eti wadangaji wanivuruge ubongo, na manyakunyaku wanichanganye kichwa.
Sio kweli.
We.
We, ndoa tamu. Asikwambie mtu tu, ndoa tamu. Ndoa, ndoa takatifu, ndoa tamu. Basi wakati ninaandika wimbo ndoa tamu, mtu aliyekuwa ananitia moyo sana niendelee kuandika vizuri na zaidi na zaidi mpaka ukakaa audio ilivyokaa ni huyu bodyguard wangu.
Okay, tutakuja kuongea kuhusu bodyguard wako, tumalizie kwanza kuhusu wimbo. Wimbo umefanyika studio za wapi? Studio za wapi umefanyika wimbo?
Inaitwa Pengo Records.
Pengo Records.
Pengo Records.
Okay. Okay, tunashukuru sana. Lakini sasa tumeona umeongozana na bodyguard wako ambaye naye umeshatupa kidokezo kidogo kwamba alisaidia kwenye wimbo wa ndoa, kukutia moyo katika wimbo wa ndoa tamu.
Kunitia moyo.
Kidogo unaweza ukamtambulisha au ajitambulishe mwenyewe.
Anaongea mwenyewe, hamna shida. Na yeye ni msanii, pia ni msanii.
Mambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amin.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwa majina naitwa Emmanuel Lema, kwa jina la kisanii Boss Kimaro.
Emmanuel Lema Boss Kimaro.
Majina ya kisanii ni Boss Kimaro.
Okay, na wewe ni bodyguard wa Tumaini, vile vile ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Hapana, mimi ni mwigizaji wa Bongo Movie na ni bodyguard wa Madam Tumaini.
Mwigizaji wa Bongo Movie.
Ndio.
Na vipi kazi yako, unafanya kiurafiki au unalipwa kufanya kazi na Tumaini?
Hayo ni makubaliano yangu mimi na yeye, kwa hiyo sio ya kuweka public sana.
Okay, Bosi Kimaro.
Ndio.
Okay, tunashukuru sana kukufahamu Bosi Kimaro.
Asante sana, nashukuru pia na nyie kuwafahamu.
Labda changamoto ni nini unavyokuwa unafanya kazi na msanii mbunifu, tuseme msanii mbunifu zaidi, mwimbaji wa Injili lakini ambaye anatazamwa sana na wengi, manake wengi sana siku hizi tumekuwa tukimtazama yeye.
Kwa watu wanavyotuona wanahisi kama tunafanya masiara, lakini hamna masiara yanayofanyika. Kwa hiyo ni tunafanya hivi ili kueneza neno la Mungu pia.
Okay, tunashukuru sana.
Sawa sawa.
Labda aseme kazi zake watu waziangalie na yeye wapi.
Ukiingia YouTube andika Boss Kimaro utaona movie yangu ya kwanza inaitwa jina hilo hilo Boss Kimaro. Na pia kazi ya pili inaitwa Tamaa Mbaya. Kwa hiyo unaweza ukazifuatilia na kusubscribe channel yetu
Chaneli jina lake inaitwa
Dar City TV.
Da City TV. Okay, tunashukuru sana. Sasa dada Tumaini, basi ungewapa maneno ya mwisho mashabiki wako, watu tuseme tutaita wafuasi wako kwa sababu wewe ni mtumishi tayari wa Mungu, na wengine tutaita tu mashabiki kwa sababu ndo kama sisi tunaotamani tu tunavyokuona tunachokifanya.
Abe. Okay, napenda niwaambie kwamba nashukuru kwa kunitazama, ila endeleeni sana kupekua YouTube yangu. Unaandika Tumaini Rais Mtarajiwa. Kabla ya nyimbo unakutana na namba za simu ambazo ni 0719 86 26 13. Unavyopekua vile kila wakati utakuta vitu vipya nimetoa ambavyo vitakujenga zaidi kiroho. Lakini pia niite kwenye ofisi yako, niite kwenye familia yako. Hii taa nimekuja kuigundua ina mvuto. Kwa lugha ya kidunia ambayo sio ya kidhambi, ya kidunia ina mvuto. Kwa lugha ya kimbinguni ina kibali. Kwa hiyo kuna wakati naweza nikaingia duka la mtu akaniambia ulivyotoka tu wateja wamejaa. Mwingine ananipigia simu, dada njoo uingie kwenye duka letu na taa yako. Sijapata mteja toka asubuhi. Nikifika inapatikana hiyo neema, nimekuja kuigundua ina kitu kama kile. Nikiingia sehemu waimbaji wameishaimba tayari. Afu muda umeenda, nikiingia pale kiongozi mkubwa anaweza akaniita, nikashangaa nikapata nafasi ya kuimba. Ina kibali hii taa. Na pia huwa nafanya huduma ya maombezi nikiwa nimeivaa hii taa. Kwa jina la Yesu mambo yanatendeka. Lakini pia wale mnaoota ndoto, mnaota ndoto mbalimbali, huwa ninatoa tafasiri za ndoto, huwa nina maono. Maana hata kuipata hii taa ilianzia ndani ya maono. Nilikuwa naongea na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeongea sana media mbalimbali hilo swala. Alinitia moyo kuhusu hii taa. Wakati huo nilikuwa sijaitengeneza ikiwa ndani ya ndoto. Kwa hiyo kutoka ndotoni ndio nikaanza kufikiria niitengeneze vipi. Kwa hiyo huwa nina tafasiri pia ndoto. Kwa hiyo karibuni sana na Mungu awabariki. Nadhani ni hayo.
Ni hayo sawa, lakini bado tena kuna jambo hapa la rais mtarajiwa. Ni matumaini makubwa. Unasema ulishashiriki ubunge, sijajua ulipata kura ngapi, lakini Bado matumaini yapo ya kupata mpaka urais wa nchi au urais mtarajiwa, sio lazima uwe nchi.
Rais mtarajiwa nitakuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baadaye. Sasa hivi acha kwanza mama endelee kufanya mambo yake mazuri anayoyafanya, lakini nimethubutu, niligombea ubunge jimbo la Kibamba nikapata zero. Biblia inasema ukweli unakuweka huru, nipata sifuri. Na matumaini na nitachukuaga tu fomu ya urais, tuombe uzima.
Okay, asante sana na nashukuru sana wewe mtazamaji uliyekuwa nasi kutoka mwanzo mpaka mwisho.